Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju anapania kutangaza nia yake ya kuwania ugavana wa Nairobi katika tikiti ya Jubilee, huku ikidaiwa anapata msukumo kutoka kwa vigogo wa muungano wa Azimio. Duru zinaarifu NTV iwapo mazungumzo yanayoendelea kwa sasa yatazaa matunda, Tuju atatangaza mwelekeo ndani ya kipindi cha wiki moja. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Siasa za nani atakayekuwa gavana wa Nairobi zinabadilika kila kukicha, huku hadi sasa ukikosekana mwelekeo thabiti kuhusu ni yupi kati ya waliojitokeza atapata baraka za vigogo wa kisiasa.
Jubilee.
NTV imebaini kuwa huenda aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju akajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi, madai yakiwa anapata msukumo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana na taarifa ambazo NTV imepata, upo mpango wa kumsukuma Tuju kuwania ugavana wa Nairobi na mgombea mwenza wake awe aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika Ikulu Nzioka Waita.
Katika mwezi wa January this year, nilienda kwa Rais Uhuru Kenyatta nikamwomba ruhusa kama anaweza niwachilie nisiwe katika cabinet yake tena from January. Na aliniuliza ni kwa nini unawacha, nikasema because of my other ambitions.
Kadhalika, yapo madai kuwa kati ya matakwa aliyoyaweka mezani kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mazungumzo ya kukubali kumuidhinisha Raila Odinga ni kipande cha uongozi wa Nairobi, na hapo ndipo jina lake Waita lilipopendekezwa. Kwa sasa Waita ametangaza nia ya kuwania ugavana wa Machakos, lakini huenda akatakiwa kujiunga na Tuju kutoa uongozi wa Nairobi na kumwachia Wavinya Ndeti kuwania ugavana Machakos kwa tiketi ya Wiper. Juhudi zetu za kumfikia Waita kupata jibu lake ziliambulia patupu, huku akitujibu katika njia ya ujumbe mfupi, tuko Mwala on ground. Aidha, NTV pia ilimsaka Tuju kupata maoni yake kuhusu madai haya ya kuwania ugavana wa Nairobi. Hakukana wala hakukubali, huku akijibu kwa njia ya simu, mimi ni mkazi wa kaunti ya Siaya na pia ni mkazi wa kaunti ya Nairobi ambayo nimeishi kwa miongo mingi. Ninaweza kuwania wadhifa wowote uwe wa kaunti au wa eneo bunge hapa Nairobi au Siaya.
The last few days tumeongea naye na nikamuuliza kama anaweza kunipatia ruhusa niingie katika political arena, kwa ajili hapo ndio tulikutana, sivyo? Sijui kama kuna watu ambao nikisema nataka kuingia kwa political arena, competitive politics, wanaweza kusema sasa mimi pia ni retire. Should I retire now? Should I continue? Yes.
Na baba, sijui huyu ni mtu yetu ya Jubilee, labda kuna kitu anatafuta huko, hata nyinyi mumsaidie jameni. Huyu ni mtu yetu jameni, msaidie tu, msiwache apotee bure.
Kennedy Mureithi, NTV.